Jana tuliaddress mambo ya kazi za majuu, Mr. Kimotho.
Yes.
And now it seems bado leo bado the same story ipo na leo iko page 1.
Ah,
And as a scandal, a government-backed programming for employment abroad has imploded in controversy. CS Mutua's Qatar police jobs fiasco. So it means that this was his program.
Yes.
And they're saying that is last year, Labour Cabinet Secretary Alfred Mutua told a forum attended by the President Ruto that Kenyans will secure jobs as police officers in Qatar. Job seekers have been paying 250,000 shillings. That is a lot.
It's a lot of money.
Na hii economy, Mr.
It's a lot of money.
Kimotho.
Unajua budget haijasomwa saa hiyo.
Na tuliona jana unga ugali inaweza panda.
Yeah, it's very serious.
That is sad. Kenyans are desperate for jobs abroad. Jobs abroad are losing their cash to rogue recruitment agencies. These untouchable architects of the con games continue to rip off victims lured by false promises of a breakthrough in life. But it is a grand betrayal when jobless Kenyans are now fleeced through a state-backed program. This is sad. Kwa hivyo ni wananchi Wakenya wengi sana walikuwa wameapply for these jobs, Mr.
It's very sad.
Kimotho.
I am telling you kwa sababu ilikuwa documented kwa televisions na kule kwa mtandao, watu walikuwa wengi ambao waliweza kufika pale na zile position ambazo zilikuwa pale zilikuwa chache. Yeah, so inamaanisha ni watu wengi sana ambao maybe wamejipata kwa hiyo hali na hiyo situation. Yes.
And to continue, that is in page 2 of my Daily Nation. On December 11th, 2024, Labour Cabinet Secretary Alfred Mutua assured the President William Ruto and desperate job seekers that the government was closing a deal to have 200 Kenyans recruited into the Qatar Police Service. So it's something that pia the government was involved from the story.
Yes, because it is the ministry ambayo ilikuwa in charge.
So,
Yes.
Sasa, Mr. Kimotho, shida ni they're saying the government was involved, but Dr. Mutua could not explain whether the Qatar police deal is a government-to-government deal or who is mandated to the recruitment. And he declined to comment on claims of fraud wanasema when they contacted him. So ni kama ameshajitoa.
Unajua saa zingine kuna watu ambao pia huwa wana fail or they fail themselves, they fail what they say, what they believe in, and also they fail the government.
Kama nani? Kama yeye.
Yes, kama yeye, because nakumbuka wakati alikuwa anapatiwa hii kazi alikuwa anasema ako na experience. By the way, amekuwa na experience because pia amekuwa involved, especially that is the regime ya the late President Kibaki. Alikuwa pale, so aligain a lot of experience na alijua. And also now considering pia wakati alikuwa anafanyia that is hizo ma interview na kila kitu, pia rate yake ya education pia iko juu. So tulikuwa na expect ya kwamba that is akiingia hapo, there are some of the statement hafai kucomment because hakuna vile ambavyo anaweza kuwa anaulizwa maswali na inaibuka ya kwamba he is not sure if the deal is government to government ama now what is happening, na yeye mwenyewe ndiye amekuwa pale, amekuwa hata akienda kulaunch that is hizo interview session ambazo zimekuwa pale, amekuwa mstari wa mbele, amekuwa akipea the government the data ambayo iko pale.
Na yeah. Ndio alikuwa hapo. Yeah.
So inamaanisha that he has also been misleading the ministry and also the government and also now the people ambao wamekuwa that is assured watapata hiyo kazi. Yes.
And you know, funny thing, Mr. Kimotho, kwenye walienda wanasema poor treatment victims say that in Qatar they were held in camps where their phones were confiscated as fresh tests were conducted.
Yes.
So what can we say about that?
It really shows that maybe somebody was given a ministry that he's not capable of dealing with.
Inaweza na
Yes, haiwezani na, and that's why the other time kuna wakati tulikuwa wakati kule, nakumbuka ile mambo ya reshuffle ya CS na kila kitu, tulikuwa tunasema ni vizuri sana mtu akipatiwa ministry, that is wanaangalia background ama wanaangalia huyu mtu, and that's why kuna kuwa hadi na vetting, wanaweza kuassess waone kama surely wewe unawezana na hiyo ministry. So inamaanisha that is huyu ambao Ako nayo, ako na hii ministry na tumekuwa tukiona akiperform mahali alikuwa kwa the other ministry, so I don't know why, kwa nini hii ministry imemchanganya kidogo.
Na unajua the funny thing, anakataa, Mr. Kimotho, and hapa kuna evidence that is on Daily Nation. Ukiangalia kuna picha hapa na imeandikwa Labor and Social Protection Cabinet Secretary Alfred Mutua interacts with job seekers at Kenyatta International Convention Center.
Yes. Yes.
So hii ilikuwa picha ya last year, Mr. Kimotho, na mbona sahii anasema ajui?
Yes. Unajua once he was a government spokesperson once.
Once.
And hii ofisi inakuwa attributed na the way you give out your statement, the way you say things, the way you comment.
Oh yeah.
Yes, hata ukiangalia our government spokesperson wa saa hii na yale mambo ambayo yako pale, utaona tu the attributes ambayo iko pale. So maybe pia the expertise hiyo ya kuweza kukana haya mambo yote na nia yako hapo inaashiria mambo kadhaa. Yes.
And this is what they quoted what he said. We just recruited 200 police officers for Qatar and they're just doing their security check. At by the end, hiyo saa ni yote alikuwa anaambia tu last year. By the end of the month, I will be going to Qatar to work as police officers make good money. That is what Mr. Mutua said. He also cited other successful labor programs are dubbed sasa dubbed hizo ni kazi majuu, alafu iko quoted imeandikwa overseas jobs and kazi mtandaoni, that is online jobs. So and Kenyans are complaining, Mr. Kimotho.
And that's
And to add on that, unajua ndio sasa uende hiyo kwa kazi ya majuu, Mr. Kimotho, kwanza lazima ungelipa 10,000, hiyo ni ya the medical test.
Yeah. Yes.
So unajua watu wote walikuwa wamelipa.
Definitely lazima okay, hii inakuwaga iko pale because wakati unataka kusafiri kule nje lazima uende ufanyie hiyo medical test pale. Yes.
Na Wakenya ati amount in Kenya shillings that applicants paid to recruiting agency, that is 250,000, na bado hujahesabu hiyo 10,000, Mr. Kimotho.
Yes.
That is sad.
So that's a lot of money.